إن الله لقوي عزيز. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا ومن إليه مصيرنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا. اللهم اجعله كفارة لسيئاتنا وعصمة فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا أعمالا صالحة ترضى بها عنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا أمانا من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل، يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب وما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. Ndugu zangu watukufu Waislamu, leo tuko katika Suratul Hajj. Aya yetu ya mfano ni aya 74. Ya ayuha nnas duriba mathalun fastami'u lah. Lakini kwa sababu maudhui yafungamana na aya zilizoko nyuma, tukasema tuanze na hizi aya za nyuma, lakini mfano haswa ulioko ni katika hii ya ayuha nnasu duriba mathalun fastami'u lahu mpaka mwisho aya kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wayabuduna min dunillah, wale makafiri Makureshi, wayabuduna min dunillah, wanaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Ma lam yunazzil bihi sultana, kitu ambacho lam yunazzil, hakuteremsha Mwenyezi Mungu bihi, kwa kitu hicho, sultanan, hujja yoyote. Wama laysa lahum bihi ilmun, na wanaabudu kitu ambacho hawana ujuzi nacho. Wama lidhalimina, na hawana wenye kudhulumu, min nasirin, yoyote mwenye kuwatetea. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, nazama zikisomwa juu yao aya zetu, bayinatin, hali ya kuwa ni zenye ubainifu, taarifu, utajua, fi wujuhi alladhina kafaru, katika nyuso za wale waliokufuru, almunkar, kuchukia. Yakaduna, wanakurubia, yastuna, wanawashambulia, billadhina, wale ambao, yatluna alaihim ayatina, wanasoma juu yao aya zetu. Qul, sema ewe Muhammad, afa unabbiukum, je, siwapi habari nyinyi, bisharrin min dhalikum, shari zaidi kuliko hilo, annar, moto. Waadaha Allahu, amewaahidi huo moto Mwenyezi Mungu, alladhina, wale ambao kafaru, wamekufuru, wa bi'sa almasir, na uovu wa marejeo ni kurejea katika moto wa Jahannam. Ya ayuha nnas, enyi watu, dhuriba mathalun, kumepigwa mfano, fastami'u lahu, usikilizeni mfano huo. Ni mfano gani? Innal ladhina tad'una, hakika wale munaowalingania, min duni llahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, lan yakhluqu dhubaba, hawaumbi, hawatoumba nzi. Lan yakhluqu dhubaban, hawatoumba nzi, wala wijtama'u la, na ingawa wamekusanyika kwa ajili ya kumuumba nzi, pia hawawezi kumuumba nzi. Wa in yaslubuhum dhubabu, na akiwapokonya wao nzi, shay'an, kitu, la yastanqidhuhu, hawawezi kukiokoa kitu hicho, minhu, kutokamana na nzi huyo. Dhaufa talibu, amekuwa dhaifu mwenye kuzengea, wal matlubu, na mwenye kuzengewa. Wa ma qadarullaha, ma qadarullah, hakuna wao, hakuna wao, hakuna. Ma qadarullaha, hawakumheshimu Mwenyezi Mungu haqa qadrihi, haki ya kumheshimu kwake. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu la qawiyun, ni mwenye nguvu, azizun, mwingi wa ushindi. Ndugu zangu Waislamu, hizi ndizo aya ambazo leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutakuwa tuko nazo, na tuna mgeni wetu shekhe letu ambaye tutarajia wakati wote ataingia. Pale tutakapokoma insha Allah, yeye atakamilisha kile ambacho kwamba tukizungumza, au kama atatupa faida nyingine, lakini insha Allah hizi ndizo aya ambazo kwa siku ya leo tuko nazo katika darasa hili. Mwenyezi Mungu asema, wayabuduna min dunillah, wale makafiri wa Makka walikuwa wakiabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ma kitu ambacho lam yunazzil bihi sultana, Mwenyezi Mungu hakuteremsha kwa kitu hicho hujja yoyote. Sultan ni burhan. Mwenyezi Mungu atuambia watu wa Makka walikuwa wakiabudu masanamu na hakuna hujja yoyote itokayo kwa Mwenyezi Mungu ya kuwahalalishia wao kuyaabudu masanamu, lakini wakiabudu masanamu kama yale, wakiyafanyia takdisi masanamu kama yale, wakiyatakasa masanamu kama yale, wama laysa lahum bihi ilmu, na walikuwa wakiabudu vitu ambavyo hawana ujuzi navyo. Mbali na masanamu, pia wakiabudu vitu ambavyo hawana ujuzi navyo. Na mwanzo mwanzo wa darasa letu tumeeleza vipi ibada ya maswanamu iliingia katika mji wa Makka. Tukasema iliingia kupitia kwa Amr ibn Luhayy. Amr ibn Luhayy alikwenda Sham, akaona watu waabudu masanamu. Kipindi hicho Makka watu hawajui mambo ya masanamu kabisa. Amr ibn Luhayy akaomba sanamu mmoja Kule Sham akapewa akamleta Makka. Kisha watu wakaanza kuliabudu lile sanamu, kulinyenyekea, kulishtakia matatizo. Tena masanamu yakaanza kuongezeka, moja, mbili, tatu, mpaka Mtume siku waiftahi Makka, Makka peke yake kulikuwa masanamu 360, yani kuna miungu 360. Ikawa Mtume yuinyunga akiangusha akisema, waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, siku moja amelala Mtume alipoamka asubuhi akaambia maswahaba, jana usiku nimemuota Amr ibn Lu'ay, nimemuota katika hii pua yake hii, kuna malaika wamemshika hii pua, wamkokota, wampeleka motoni kwa sababu ya kuleta ibada ya maswanamu katika ardhi ya Makka. Sasa Mwenyezi Mungu asema watu wa Makka yaabuduna min dunillah ma lam yunazzil bihi sultanan wama laysa lahum bihi ilmun wama lidhalimina min nasir, na wenye kudhulumu hakuna yoyote atakayewatetea siku ya Kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, wa idha tutla alaihim, na zama zikisomwa juu yao ayatuna, aya zetu, bayinatin, hali ya kuwa ni zenye ubainifu, taarifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar, utajua katika nyuso za wale ambao wamekufuru kuchukia. Yani wakizisikia zile aya za somwa, wale makafiri wa Makka, utamuona mtu sura yake imembadilika, mtu amechukia, hataki kusikia kile kinachosomwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakisikia raha, walikuwa wakisikia tamu, lakini pamoja na yote walikuwa wakichukia. Mmoja katika Makureshi alimfuata Mtume Muhammad, Mtume yuko Makka, akamwambia Mtume, nasikia una maneno wayazungumza zungumza, wadai kuwa ni Qur'ani, hebu nielezee hao. Na huyo bwana alikuwa ni fasihi, hodari kupanga maneno. Mtume Muhammad akamwambia, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Hajamsomea Qur'ani. Mtume amwambia yake yeye kwanza, wanastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Mtume alipokoma wa man yudlil fala hadiya lahu, yule bwana akamwambia tosha, ni yako ni ya Mungu wako. Mtume akamwambia haya yangu. Akamwambia kama yako yako hivyo, ya Mungu yako yako vipi? Nyosha mkono nipige shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hivyo wanaposomewa Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar, katika nyuso za wale waliokufuru ulikuwa ukiona haswa mtu amechukia kile kitu, yani ile Qur'ani anayosikia. Yakaduna yastuna billadhina yatluna alaihim ayatina, wanakaribia kwa kule kuchukia kwao, wanakaribia kuwashambulia wale wanaozisoma aya zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ardhi ya Makka ilipokuwa bado watu wajificha ficha, siku moja Sayyiduna Abdu, siku moja Mtume aliuliza maswahaba, na maswahaba Makka kidogo, aliwauliza ni nani atakayekwenda kuketi pale mbele ya Kaaba asome Qur'ani kwa nguvu ili watu waudhike? Abdullah ibn Mas'ud akamwambia Mtume, mimi nitaisoma. Mtume akamwambia usende, mimi nataka mtu ambaye ana family kubwa itamtetea, wewe huna family, jamaa wakiamua kushughulikia ni wewe peke yako, na sisi ni kidogo, hatuwezi kukutetea. Mtume akauliza tena, nani atakayekwenda kwenye Alkaaba asimame aisome Qur'ani kwa nguvu, jamaa waudhike? Abdullah ibn Mas'ud akamwambia Mtume, mimi. Namwambia Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa sahaba mmoja mwembamba kifupi.
Abdullah ibn Mas'ud huyo mnayemsikia ilikuwa ni sahaba mmoja mwembamba, halafu miguu yake imebamba. Sasa safari moja Mtume katika baadhi ya vita alitaka mswaki, akamwambia maswahaba, ataka mmoja apande alikatie mswaki. Abdullah ibn Mas'ud akapanda. Wakati wapanda kile kikoi kikapanda, jamaa akaona miguu nyembamba, jamaa akaanza kucheka sana. Mtume akamwambia maswahaba, atadhahakuna min saqai ibni ummi abdi, mwaicheka miguu miwili ya Abdullah ibn Mas'ud? Fa wallahi innahuma la athqalu ala Allahi min jabal Uhud. Hiyo miguu na wembamba wake, lau kwa Mwenyezi Mungu jabal la Uhud litawekwa hapa na kuwekwa miguu ya Abdullah ibn Mas'ud, mizito itakuwa ni miguu ya nani? Ya Abdullah ibn Mas'ud. Mtume akauliza mara ya tatu, nani atakayekwenda kusoma? Akamwambia Mtume akamwambia nenda. Abdullah ibn Mas'ud akaenda akasimama katikati ya Kaaba, akaanza bismillahir rahmanir rahim, arrahman allama alquran khalaqa, akawa ameshuka nayo Qur'an. Jamaa wanketi kule wakaanza kuulizana kina Abu Jahl, madha yaqulu ibn ummi abdi, wasema nini yule? Wakaambiwa wasoma Qur'an. Wakamiminika, wakampiga mpaka akapoteza fahamu. Masahaba wakaja akambeba mpaka wakampeleka mahali wakampumzisha. Alipopata fahamu, Mtume akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, nilikuwa nikichelea haya umpigwa, hakuna mtu akukutetea. Ingelikuwa ni Umar, Banu Adi ni wengi wangenimtetea. Ingelikuwa ni Abu Bakri, Banu Taim ni wengi wangenimtetea. Wewe huna familia. Akamwambia Mtume, na kama wataka nirudi tena nikasome, nitarudi. Yaani hichi kitabu nilichokipata, lakini kama wataka nirudi tena nikasome, mimi nitarudi. Hii ndio hali waliokuwa nayo. Yakaduna yastuna billadhina yatluna alaihim ayatina. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Wale makafiri walikuwa wakiketi haswa wakiambiana, ikiwa mmesikia Qur'ani yasomwa pigeni mayowe. Kwa nini? La'allakum taghlibun, pengine mkipiga mayowe mtafanya nini? Mtashinda. Bal walikuwa wakiwahusia hata wageni wanapoingia Makka wasisikilize Qur'ani ya Mtume. At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi alipokuja Makka kibiashara, walimuita wakamwambia, hapa kuna mtu fatani, wagawanya watu, na sumu yake kubwa ni kumsikiliza maneno yake, usimsikilize. Tufail ibn Amr ad-Dawsi asema, waliniambia mpaka mwisho nikatafuta pamba nikazitia masikioni ili tu nisifanye nini, nisisikize Qur'ani. Sio maarufu. Asema nikaenda kwenye Kaaba nafanya ibada zangu, ghafla Muhammad naye akaja hapa kando yangu hapa akafunga swala hapa kando hapo, mimi nafanya ibada, akaja hapa kando akafanya nini? Lakini kwenye pamba nina masikio. Kisha Muhammad akaanza kusoma Qur'ani yake. Asema yale maneno madogo madogo yalikuwa yakipenya yakiingia. Asema mbona maneno matamu haya? Asema nikaitoa ile pamba ya upande wangu ili yale maneno niyasikie. Asema nikayasikiza, kisha nikaja nikaona, kwani kuna ubaya gani nikitoa na hii na huku ili nisikie vizuri, nikatoa. Asema maneno ya Muhammad yalikuwa ni matamu ajabu ajabu. Mtume alipomaliza kuswali yuenda zake nyumbani, huko bwana akamfuata nyuma nyuma Mtume. Mtume akiingia nyumbani akabisha, akaingia, akamwambia Mtume, jamaa waliniambia nisikusikilize, lakini maneno yako yanishinda, yampenya penya mpaka ikayasikia, nieleze mambo yako. Mtume akamweleza Uislamu, yule bwana akasilimu. Aliposilimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, Jamaa zangu ni washindani, nikienda nikiwaeleza hatutaelewana, nipe muujiza. Nikifika jamaa zangu waone nina muujiza, ndio watasilimu haraka. Atufail ibn Amr ad-Dawsi, yeye na Sayyidina Abu Huraira wote ni kabila moja, wote ni katika ad-Dawsi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akainua mkono akamwomba Mwenyezi Mungu. Yule bwana hapa kwenye hapa la sema sijda hii ukawaka tochi, ukawaka taa. Usiku yule bwana akifanya hivyo, ona ghafla kumezagaa, kuna stima imewashwa. Yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, isiwe hapa. Ikiwa hapa jamaa atasema nimeapizwa, naomba hii taa iwe hapa kwenye kidole cha gumba. Sasa yule bwana hutembea katika giza, ikiwa kuna giza mpaka amekufa ni hivyo. Kuna giza, yeye hunyosha kidole hivi, tochi huwaka, akatembea kwenye giza mpaka mwisho, kwa baraka ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndio hali ilivyokuwa hii. Wakisikia maneno ya Mwenyezi Mungu yasomwa, walikuwa wakichukia, bali wakati mwingine walikuwa wakikaribia kuwashambulia wale wanaoisoma Qur'an. Ama Qur'ani yenyewe walikuwa wakipenda, ama Qur'ani yenyewe walikuwa wakipenda. Na tumelizungumza hili jambo mara kwa mara. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume yuwaswali nyumbani kwake, na Mtume akisoma Qur'ani husoma kwa nguvu. Katika nyumba ya Mtume akaja Abu Jahal, akaja Al-Akhnas ibn Shariq, takriban makafiri watatu wakaja, wote wamekuja kuisikiza Qur'ani. Ilipofika alfajiri wakapambana. Akhnas akamuuliza Abu Jahal, wafanya nini hapa? Abu Jahal akamuuliza, wewe wafanya nini hapa? Sasa ikawa waulizana, Abu Jahal akamwambia wenzake. Kisha baadaye watu wakijua kwamba sisi tunakusikiza hii Qur'ani au bwana hamuoni kuwa ni fitna, wakakubaliana hakuna ruhusa kuja. Leo ndiyo mwanzo ndiyo mwisho. Siku ya pili Abu Jahal akasema, nishawakana wenzangu hawatakwenda, wacha mimi niende. Al-Akhnas ibn Shariq akasema, kulingana na tulivyozungumza asubuhi, na imani wenzangu hawaji, wacha mimi. Na yule mwingine akasema, na hakika wenzangu hawaji, wacha mimi. Wakija wakitahamaki wote wampambano wamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala. Walikuwa wakiipenda Qur'an, lakini mbele za watu, taarifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar yakaduna yastuna billadhina yatluna alaihim ayatina. Mwenyezi Mungu asema, qul, sema ewe Muhammad, afa unabbiukum bisharrin min dhalikum, je, si wapi habari kitu kibaya zaidi kuliko cha kuabudu masanamu ni kipi? Anna, moto. Moto ndio kitu kibaya zaidi. Waadaha Allahu alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu amewaahidi moto wale ambao wamekufuru. Wa bi'sal masir, na uovu wa marejeo ni kuingia katika moto wa Jahannam. Kisha Mwenyezi Mungu akapiga mfano kuunganisha na hali iliyopita. Mwenyezi Mungu akasema, ya ayuha nas, enyi watu, dhuriba mathalun, kumepigwa mfano. Njooni musikilize huu mfano wa Mwenyezi Mungu ambao yuopiga, na mkiusikiliza huu mfano mupate mawaidha katika huu mfano. Ni mfano gani? Mwenyezi Mungu asema fastami'u lahu, usikilizeni. Kuna tofauti ya samia na istamaa. Samia ni kusikia bila ya kukusudia. Istamaa ni kukusudia, ni kusikiliza kwa kukusudia. Sisi hapa hii darasa tunayosikiliza sisi nastamiu kwa sababu tumekusudia kuketi tusikilize. Yule anayepita barabarani kwa bahati akaisikia sauti, yule huambiwa ni samia.
Mwenyezi Mungu asema fastami'u lahu, manake kusudieni kuusikiliza huu mfano. Ni mfano gani? Mwenyezi Mungu asema innal ladhina, hakika wale ambao tad'una mwawaabudu min duni llahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, lan yakhluqu dhubaba, hawatoumba nzi, wala ijtama'u la, na ingawa wamekusanyika kwa ajili ya kumuumba nzi hawawezi kumuumba nzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hawa maswanamu mnaoyaabudu, haya maswanamu mnayonyenyekea, haya maswanamu mnayoyafanyia takdis, kwa sababu zamani watu yale maswanamu walikuwa wakiyapaka rangi, namna walivyokuwa wakiyaheshimu, walikuwa wakiyapaka rangi, walikuwa wakiyapamba, walikuwa wakiwekea mashada, walikuwa wakiwawekea chakula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innal hawa mnaoyaabudu haya masanamu haya, lan yakhluqu dhubaban, hata kuumba nzi pia haya masanamu hayawezi. Kisha Mwenyezi Mungu akazidi kuonyesha udhaifu wa masanamu, akasema wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, na haya na mbu na nzi akiwapokonya wao, akiwapokonya masanamu shay'an, kitu chochote, la yastanqidhuhu minhu, hawawezi kukiokoa hicho kitu, minhu, kutokamana nani? Na nzi. Yani nzi akija, sanamu amewekewa chakula, si ndio? Yule nzi akija akimpokonya yule sanamu chakula, yule sanamu hata kujitetea hawezi. Hawa ndio walikuwa wakiitwa miungu, hawa ndio waliokuwa wakiabudiwa, hawa ndio watu waliokuwa wakiwaomba mvua. Mwenyezi Mungu asema mwaviomba vitu ambavyo lao nzi atakuja kuwapokonya kitu, la yastanqidhuhu minhu, hawawezi kukiokoa hicho kitu, minhu, kutokamana na huyo nzi. Na mwanzo wa darasa niliwapigia mfano wa yule mmoja katika maswahaba akiitwa Dhalim. Huyu ni sahaba kabla ya kusilimu alikuwa na swanamu lake akiliabudu, akiliosha, akilipamba, akilifanyia kila kitu, akilipelekea chakula. Tulisema siku moja huyu bwana aliingia pale mahali alipoweka ile sanamu. Alipofika akamkuta Mungu yuwakojolewa. Yuwakojolewa Mungu. Kuna mbwa mwitu ameingia yamkojolea Mungu, na Mungu katulia tu hivi. Yule mbwa akakojoa mpaka akamaliza, kisha huyo sasa yule bwana yomwangalia, Mungu akojolewa na Mungu hata kujitetea hawezi. Yule bwana akaandika mashairi mazuri. Katika jumla ya mashairi alisema, laqad dhalla man balat alayhi tha'alib, Mungu ambaye yuwakojolewa na mbwa mwitu mbweha, huyu Mungu ni mnyonge sana, huyu Mungu hajiwezi. Hii ndio hali waliokuwa nayo makafiri wa Maka. Hii mambo mengine ukiyafikiria utayaona hayaingii katika akili, lakini wao walikuwa wameyakumbatia wakiyafanya, ikiwa miongoni mwayo ni haya. Mwenyezi Mungu akasema, dha'ufa talibu wal matlub, amekuwa dhaifu mwenye kuzekea na mwenye kuzekewa. Yeye ni sanamu dhaifu na mwenye kumwabudu sanamu pia na yeye dhaifu, wote wawili ni madhaifu. Tumalize aya mwisho, ustadhi wetu uingia. Mwenyezi Mungu asema, ma qadarullaha haqqa qadrihi, hawakumheshimu Mwenyezi Mungu haki ya kumheshimu. Inna Allaha laqawiyyun aziz. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa haya tuliyozungumza, na Mwenyezi Mungu inshallah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.